Waumini wa dini ya Kiislamu nchini pamoja na Watanzania wote wametakiwa kulinda na kudumisha umoja na mshikamano uliopo nchini na kamwe wasikubali kuruhusu watu wachache kuvuruga amani iliyopo nchini. Hamisi Suleiman anao taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar, Suleiman Masud Makame, aliyemwakilisha Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika hafla ya Maulidi ya kuadhimisha kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoandaliwa na mwenyekiti wa Kamati ya Amani Tanzania, Sheikh Alhad Musa Salum, iliyofanyika Temeke jijini Dar es Salaam.
Naona jamii ya Kiislamu katika mji wa Madina ilivyoweza kuishi kwa amani na upendo kwa wasiokuwa Waislamu pamoja na kufahamiana, kufanyiana wema, ikiwemo kusaidiana na hata kukopeshana. Haya yote ni mafundisho mema tunayoyapata kutoka kwake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na maadili ni kazi ya malezi mema, na dini ya Waislamu na dini zingine zote na viongozi wote wa dini hizo.
Kwa hiyo swala la kuunga mkono wa Palestina ambalo mwalimu alilieleza na alilitambua vizuri sana ni swala ambalo tuweze kuendelea nalo kama Watanzania bila kujali madhehebu yetu.
Baadhi ya mashehe wa makumbusho wa waumini wa Kiislamu juu ya maadili mema aliyofundisha Mtume Muhammad, ambayo ndiyo msingi wa kweli katika amani, ushirikiano bila kujali itikadi za imani za kidini.
Wale waliomtoa wakamtukana, wakawatesa maswahaba, Mtume akawasamehe. Na hii ndio amani. Tuweni na sifa ya kusamehe, tusameheane. Hakuna binadamu mkamilifu, zile kasoro zote ndogo ndogo tusameheane.
Amekuja kutufundisha sisi tuwe watu, tuutunze utu. Kimwona mtu ana tabia mbaya, anavunja heshima ya utu. Kimwona mtu hana mwelekeo mzuri, hapendi wenzake, ni hasidi, huyu anavunja ule utu ambao amekuja kufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hafla hiyo ya Maulid ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mabalozi kutoka nchi mbalimbali, viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali ya dini. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.